Jamii ya wafugaji katika wadi ya Oldonyiro Isiolo sasa wana sababu ya kutabasamu kufuatia hatua ya serikali ya kaunti hiyo kusambaza mbuzi 1000 kwa maboma yaliyo hatarini ambayo yaliathiriwa na ukame wa mwaka jana ulioangamiza maelfu ya mifugo. Akizungumza katika soko la mifugo la Oldonyiro alipozindua zoezi la usambazaji, gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo alibainisha kuwa mbuzi hao watagawiwa kwa makazi yaliyo katika hatari kutoka koo zote 9 za jamii ya Samburu pamoja na zile za jamii ya Turkana zinazoishi katika eneo la Oldonyiro ili kuwasaidia kuhifadhi kwa vile eneo hilo limepata mvua. Zoezi la ugawaji litaendeshwa na wazee kutoka koo zote zilizopewa jukumu la kutambua maboma yenye uhitaji zaidi ndani ya koo zao.
Wako hapa, si sawa? Kwa hivyo tutaenda kwa mkutano. Baada ya mkutano, wazee wa kila clan watakuja kufanya nini? Kuhand over nini? Mbuzi ya kila clan yao.
Tumefurahi sana kama wafugaji kupata mbuzi 1000 ambayo tumeletewa na kaunti ya Isiolo, ambayo ni gavana wetu, ambayo tunashukuru sana na tunapenda kwa sababu imeleta ile kitu ambayo wafugaji wanajivunia naye.
Kwa siku ya leo nimefurahi sana. Gavana wetu ametuletea leo mbuzi 1000 na mimi ni sub area, so hiyo mbuzi 1000 tumeweza kudistribute kwa kila village.
Kwa shukuru kabisa. Najua ile ng'ombe ndio imekufa, mbuzi imekufa, jana ndio nakula watoto. Alafu sasa nashukuru sana sana, hata kama napata mbuzi moja ini nashukuru kabisa.
Kanisa limejitokeza kushtumu vikali serikali ya kaunti ya Turkana kwa kutowajali wazee wanaoishi katika vijiji vya kaunti hiyo. Akizungumza katika kijiji cha Karoge huko Turkana Kusini wakati wa kugawa chakula kwa wazee zaidi ya 500, Askofu Julius Asanga alisema kanisa kupitia Turkana Home of Mercy litaanzisha kituo ambacho wazee watakuwa wakiishi hapo na kupatiwa huduma za chakula, malazi na matibabu.